Na kuelekea mchezo wa kesho wa Yanga dhidi ya Rhino Rangers, ambapo mchezo huu ni katika mashindano ya TFF au tunasema FA ambayo yanatarajiwa kupigwa kesho katika uwanja wa Benjamin Mkapa majira ya saa 1, ambapo Yanga atakuwa ni mwenyeji wa mchezo huu akimwalika Rhino Rangers FC. Na tumeshuhudia mchezo wa leo Simba akiweza kuibuka na ushindi wa goli 1 dhidi ya Coastal Union ikiweza kupachikwa kambani na Kanuti. Kocha wa Yanga Profesa Nasri Nabi amesema kwamba kikosi kiko tayari, kimejiandaa vizuri kwa ajili ya mchezo huu, lakini pia ni namna gani kikosi kimekuwa katika utimamu kusudi kuweza kukabiliana na changamoto za mashindano haya. Ameweka wazi ni namna gani Yanga wako na uhaba mchache wa magoli kwenye ligi hii au mashindano haya ya FA, na akasema kwamba mpaka sasa mchezaji anayeongoza kwa magoli mengi kwenye kikosi cha Yanga katika mashindano ya FA basi ni Clement Mzize ambaye ana magoli 4 tu. Na baada ya hapo ameweza kuweka wazi idadi ya wachezaji au listi ya wachezaji ambao watakosa mchezo wa Yanga dhidi ya Rhino Rangers hapo kesho majira ya saa 1 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Na mchezaji wa kwanza ambaye atakosa mashindano haya au atakayekosa mechi ya kesho si mwingine bali ni Khalid Aucho ambaye tunajua ana majeraha katika mguu wake na sasa ameshaanza mazoezi mepesi ya kumrudisha mchezoni kusudi aweze kuendana na kasi ya wachezaji wenzake. Lakini pia Bernard Morrison mpaka sasa bado hajaweza kufika kambani, kwa hiyo huenda tusimuone kwenye mchezo wa kesho dhidi ya Rhino Rangers. Lakini pia Mamadou Doumbia bado ameshaanza kufanya mazoezi na wenzake kambini, lakini bado timamu na mazoea ya kuzoea wachezaji wenzake kusudi aweze kuendana na kile kocha anakihitaji bado hajafika katika level hiyo. Kwa hiyo huenda na yeye kwenye mchezo wa kesho tukamkosa. Lakini nikwambie tu, kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kwa neno subscribe, usiache kulike, kucomment na kushare kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini kama ni mara ya kwanza unakuja katika channel yetu pendwa, basi nikwambie tu karibu tena na usiache kulike, kucomment na kushare. Ulikuwa nami Ngoswe Brand, until next time, bye bye.